Angalia Al Kheri Online TV.
Kidogo kidogo, naomba tusameheane kwa sababu sisi binadamu hatujakamilika. Kwa hilo nimeanza kuomba radhi, na mwingine labda atakosa chakula, mwingine labda ataanguka. Haya yote tuyasahau. Waheshimiwa wageni alikwa, leo tunaye pia mama Maifu,
Ibandike kwenye maiki yako, kwenye maiki
Na
yeye anatokea
yako,
niweke
Tanga. Mama Maifu,
chomeka kwenye maiki yako.
maiki. Ah, okay.
tuna mgeni wetu wa rasmi huyu anaitwa Bi Latifa Muhammad Hamis, amevuka bahari, ametufuata sisi. Mama Latifa, karibu. Yeye ni mkurugenzi wa Tan Trade, yale maonyesho ya Sabasaba yote ni yake huyu. Kwa hiyo ameniahidi kwamba maonyesho ya mwakani atatuletea mwaliko rasmi ili wanaJUWAKITA tukatembee, kwa sababu katika ujasiriamali bado tuko nyuma. Sasa huyu ndio mama atatuelekeza, atatufundisha namna ya kuanzisha miradi, kutoka miradi midogo, miradi ya kati, miradi mikubwa. Huyu mama tusimwache, ni mwenzetu. Maulidi manake nini? Maulidi manake ni kumbukumbu za sunna za mtume wetu Muhammad, lakini tunachotaka ni kwamba tumfuate, tumuige. Sasa hapa tutakapomfuata Bi Latifa tayari tumemiga, manake Uislamu hautaki umaskini. Uislamu unazungumzia mwanamke ajitegemee kama alivyojitegemea nani? Ni nani? Mke wa Mtume alikuwa mfanyabiashara mkubwa.
Kuna zoezi la kukabidhi vyeti kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri muhula huu wa mwaka huu. Na kukabidhi vyeti, tutataja majina yao. Naomba nikunyanyue na wewe uwakabidhi watoto hao, watoto wawili wanafunzi na mama mmoja mtu mzima kutoka Darul Maarif. Hii ni jitihada ya walimu wa madrasa hiyo, na tukuombe pia utufanyie kazi hiyo kwa heshima na taadhima. Wanaopewa vyeti ni Shufaa Salum. Shufaa Salum. Takbir. Takbir. Ashraf Juma Zuberi. Ashraf Juma Zuberi. Takbir. Takbir. Mwingine ni Mama Mwajuma Hakimu. Mama Mwajuma Hakimu, pale tafadhali. Mama Mwajuma Hakimu. Mama Mwajuma Hakimu.
Sasa mkaribishe huyo. Barakatu. Naomba kusema kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho. Nashukuru wakina mama wote mliojitokeza. Kwa kweli amani ilikuwepo, au sio mheshimiwa mgeni rasmi? Mpaka meno yote yanayaona. Amefurahi Mheshimiwa Latifa, na kisha tupa ahadi. Tumuombe Mungu insha Allah atupe uhai ili tuwe naye kila siku, lakini hiyo mwezi wa 7 mwakani atuelimishe juu ya masuala Ya ujasiriamali, maana ni muhimu sana. Ukitaka hata kutoa sadaka, toa mwenyewe. Sawa, unaweza ukaenda kwa mume wako au kakako akakupa, lakini ukitoa mwenyewe pia ni kitu kizuri. Hatujakataliwa, au sio? Hatujakataliwa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.